Mambo vipi mtazamaji wa Kishamba TV, karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo, na leo hii niko hapa na mchambuzi wa soka nchini, si mwingine ni David Pasco maarufu kama Friji Bovu. Nitakuwa naye hapa kwa ajili ya kuzungumza naye vitu mbalimbali. Tunafahamu tupo kwenye kombe la Muungano ambapo timu zetu ziko pale visiwani Zanzibar kwa ajili ya kuendelea na mashindano, na jana Young Africans ilikuwa kibaruani dhidi ya Mwembe Makuti na kuibuka na ushindi wa mabao 4-0. Mambo mbalimbali ambayo yanaendelea hivi sasa nitakuwa naye hapa kwa ajili ya kujadili vitu hivyo. Mimi ni Irene Junior, nyuma kamera nipo na Morris na pembeni yangu hapa nipo na Friji Bovu. Mambo safi, tuko vizuri, asante.
Bana poa, mambo vipi? Mpendeza? Wewe hatujaonana muda mrefu eh?
Muda mrefu kidogo hatujaonana.
Kila tukionana na kuona mpya.
Aha, nawaka.
Mtoto mpya. Ah, unawaka sana. Maisha mazuri.
Nimeapatia.
Msalimie dadangu. Leteni maneno, leteni maneno.
Sawa bwana, tunaanzia kwenye michuano ya kombe la Muungano ambapo upo huru wewe, hujafanya chochote.
Niko huru mimi, leteni maneno. Ah. Mimi sina shida bwana.
Wachambuzi mnafuatiliwa, mnashambuliwa.
Wachambuzi bwana kwa sasa wameambiwa waombe radhi kama dozi.
Kutwa mara tatu.
Asubuhi, mchana na jioni. Naomba msamaha, naomba msamaha, naomba msamaha sirudii. Ila Yanga saizi wachambuzi sasa hivi wanachambua vizuri basi. Ah, wanachambua vizuri sana kusema kweli.
Walikuwa wachambui vizuri.
Sasa hivi subutu. Subutu.
Wanaogopa mahakamani.
Woye. Bilioni hizo sio mchezo. Kwa hiyo kusema kweli washikaji zangu na waonea huruma. Lakini nafikiri wafanyie kazi yale matakwa kwa sababu wamepewa option nyingi sana. Option nyingi sana walizopewa za kufanya. Kuna option ya pesa ndo utakuta bilioni 10, kuna option ya pesa utakuta bilioni 5, lakini kuna option ya kufuta yale maandiko ama kufuta video zile ambazo labda ulishutumu club bila kuwa na ushahidi. Ukiwa na ushahidi nendeni mahakamani mkachakate na mkajadili. Lakini kama una ushahidi nenda tu kafute, sio issue sana, unafuta na unaomba radhi.
Mambo ya
Rafiki yangu Maziko aliomba radhi. Maziko kutwa mara tatu Maziko sana nilimhurumia.
mara tatu
Maziko alikuwa kama Briton. Yaani ukiingia page yako unakuta msamaha. Naomba msamaha. Sio mjinga yule. Alijua kabisa kwamba mimi sina ushahidi, nimewahusisha watu na masuala ya rushwa, lakini mwisho wa siku msamaha wake ulipita na aliomba msamaha na watu wakamuelewa. Watu walimuona mpuuzi, lakini baadaye watu wakaona kumbe ni kitu ambacho kinawezekana. Siku ya kwanza watu watakuchukulia tofauti kwamba kumbe uliongea vitu afu una ushahidi na vitu kama, lakini baada ya hapo watu watazoea. So sioni haja wao kusubiria mpaka mambo yawe makubwa. As long as wamepewa options za kufanya, wafanye tu. Of course bilioni 10 bro, unatoa wapi bro? Bilioni 10 unatoa wapi bro?
nyingi.
Bilioni 5. Wewe ukimuuliza mfano rafiki yangu mimi Bwana Ngereza, haya bilioni 5 amewahi kuiona wapi? Wapi? Leo yani hata upambane vipi, hata moja basi, hata hiyo bilioni 1 unaipata wapi? Bilioni 1 mbali. Milioni 5 au milioni 10 tu. Maskini. Unaipata wapi? Issue tu ni kwamba bali bana, mimi niliteleza, niliwahusisha na masuala ya upangaji wa matokeo, lakini kusema kweli niliteleza, ulimi wangu uliteleza. Nilijua tu na uhuru wa kuzungumza chochote, lakini kusema kweli ninaomba msamaha, mnisamee.
Mkono juu unanyosha.
Unafuta, yeah, unafuta tu pale. Kwa nini? Kuna muda tu unakubali msamaha, unajua unaponya eh? Kuna muda unakubali, unaachia, then maisha mengine yanaendelea. Na of course ni ndani ya siku 3 tu. Kwa hiyo mimi sioni haja ya watu kuogopa. Wameshafanya makosa, kama wanahisi ni makosa, kama wanahisi wana ushahidi, wapeleke tu ushahidi. Kwa sababu huwezi ukazungumza kitu kama hicho kushutumu klabu kubwa kama hizi kubwa hizi Simba na Yanga. Hawa watu bana wana maprofesa wao, wana madaktari wao, wana walimu wao. Yaani wana chungu zima, wasomi wa kila aina pale, wana sheria, mawakili wakubwa wa serikali. Unanipata vizuri kwa sababu unakuta wakili mkuu labda wa serikali au mwanasheria mkuu wa serikali, unakuta naye ni shabiki wa hizi timu kubwa. Sasa jambo kama hilo wao wanaweza kalivalia njuga, wakasema hata klabu hatutaki muhangaike, si nataka wanasheria, si tulifanyie kazi wenyewe. And then wanaenda wanafanyia kazi, na ukibainika umeingia chaka unaumia. Unatakiwa uzungumze kitu ambacho kina uhalisia. Usihusishe klabu fulani na upangaji wa matokeo, kwa sababu kama una ushahidi utaumia tu. Ama masuala ya rushwa, kama una ushahidi utaumia tu. Ndio maana mimi mara zote Yanga sio kwamba mimi siwasemagi, nasemaga, lakini nasema pale ambapo naona kabisa hata wao wenyewe wakisikiliza wanaona kuna mantiki hapa, kuna hoja kweli, kuna sehemu tunapaswa kurekebisha katika eneo la uchezaji. And then utaona kama ni kocha atamfukuza, Friji Bovu kasema. Utaona kama ni benchi la ufundi au labda kama ni wachezaji wanacheza vibaya, utaona watafanya usajili na vitu kama wataboresha. Kama timu inacheza chini ya kiwango ama labda kama mifumo ya kocha haiendi sawa, tutasema mtu kama Friji Bovu, then wataenda. Lakini sijawahi kuvuka mipaka.
Mimi hata leo wakienda wakasema bwana tunatafuta video zako ambao ushawahi kuvuka mipaka, ushawahi kusema, huwezi kunipata. Ndio maana mimi naongea na washikaji zangu pale kina Ali Kamwe na vitu kama hivyo, na maisha yanaendelea. Kwa nini? Mimi nimesoma, mbali ya kusoma ninajua mipaka, kuzungumzia club, kuzungumzia uchambuzi, unachambua sehemu gani na unaishia wapi na vitu kama hivyo. As long as mimi naongea black and white, ndio kitu ambacho labda pengine najitofautisha na wengine. Yanga akifanya vibaya, mimi siwezi kumsifia kama watu wengine ambao Yanga hata adorore vipi, ndugu yangu, wako hivi tu, Yanga noma. Na wakati wanaisifia Yanga wanaiponda Simba, si ndio? Sasa huo ni uchambuzi mwingine ambao uko very biased, kwa maana kuna kitu labda ambacho unanufaika ukisema, ukisifia timu fulani na kuikandamiza timu fulani, sio? So to me nafikiri kama wachambuzi tusimame kwenye miiko yetu, pale panapohitajika kukosoa tukosoe kwa hoja, lakini tusivuke mipaka. Kama hatuna ushahidi masuala ya rushwa, masuala ya TAKUKURU, masuala labda yanayohusu upangaji wa matokeo, match fixing na vitu kama hivyo, sijui betting. Umeshawahi kushuhudia mchezaji ana beti? Kama hujawahi kushuhudia, funga mdomo, shut up your mouth. Kama unataka kuongea mambo, uwe na makablasha aliyoshiba ama uwe na wanasheria wa kusaidia kesi yako. So nawapa pole washikaji zangu, nafikiri haya mambo yataisha, na mimi nasimama nao pia. Niko nao, sio kwamba nimewatelekeza, niko nao. Lakini pia nimependa wanasheria wameweka option nyingi pale. Sio kitu kibaya. Option ziko za kutosha, karibia option 3 hadi 4. Futa hizo video, omba msamaha siku 3, kutwa mara 3, maisha yanakuwa yanaendelea kama kawaida. Mbona cheka?
Sawa, pengine kwa hiki ambacho kimeendelea hivi sasa, wachambuzi kuna kitu ambacho wamekinoti hasa kwenye shughuli yao nzima ya kuchambua hizi timu.
Wame notice. Unajua kuna wachambuzi walikuwa wanahisi kwamba mambo hayawezekani, labda vilabu havitaweza kukushtaki ama vilabu labda havitaweza kuchukulia hatua. Yanga ni moja ya klabu ambayo wana uwezo na wanapenda sana hivyo vitu, kwa sababu sio mara ya kwanza, washapeleka sana watu Maziku silimkuta, demand notes zimeshawakuta watu kibao tu, unaona eh? Imeshawakuta watu kibao, lakini mwisho wa siku huwa wanayamaliza kiungwana, kwa sababu wanasheria huwa wanaweka vipengele vingi ambavyo wanajua hapa huyu mshtakiwa anaweza ili anaweza kalimudu, hili anaweza asilimudu, lakini hili anaweza kalimudu. Sasa wewe ambaye umeshutumu hiyo club na unaona kabisa kwamba sina ushahidi wa kutosha, naenda na moja wapo inatusaidia, lakini watajifunza kitu kimoja kwamba tuna mipaka yetu sasa ya kuchambua, kwamba bwana tunatakiwa tuchambue moja mbili mara baada ya kabla ya mechi na mara baada ya mechi kumalizika kiufundi, hii timu ilifeli wapi, iliyumba wapi. Kama utaingiza football politics, ingiza football politics ambayo inahusu ground ndani ya uwanja, sio nje ya uwanja, kwa maana sijui rushwa, sijui TAKUKURU, sijui upangaji wa matokeo, kwa sababu ni vitu ambavyo kama vipo vipo. Ameshawahi kuzungumza Benjamin Asukile. Uliwahi kumsikia Benjamin Asukile kipindi cha nyuma kidogo aliwahi kuzungumza kuhusiana na haya maswala. Leo Zawadi Mauya pia kaongea kitu kama hicho. So unatafuta watu ambao ni relevant katika hayo maswala, aidha wachezaji bana, mchezaji wa timu fulani, vipi kwenu huku huaga mkiwa mnacheza na timu fulani, hebu tuambieni mambo gani huwa yanatokea, kuna vimemo vinapita ama vipi? Hata waamuzi bana, vipi, mbona mchezee chini ya kiwango, kuna lolote kitu? Sasa ukishaweza kukusanya data zako na ukawa na ushahidi, unaweza ukawa free kuongea chochote, kwa sababu vielelezo viko pale. Lakini kama hujafanya hizo collections za hizo data, huna ushahidi wa chochote, ongea kinachokuhusu wewe. Ukienda beyond, ndo hapo utakuja kuumia. Kwa hiyo lazima tujue mipaka yetu, tujue tunazungumza nini kwa wakati gani. Simba amefanya vibaya, tutamkanyaga kichwani. Yanga amefanya vibaya, tutamkanyaga kichwani, lakini then haumkanyagi tu kichwani, utamkanyaga kichwani alafu mwisho utatoa conclusion, suluhisho kwamba wafanye nini ili waboreshe.
Sasa hivi kuna wachambuzi wengi, kwanza hii nataka unijibu kwamba ni kweli ama sio kweli. Baadhi ya wachambuzi wameonekana wakilalia sehemu moja na wengine wakiiponda sehemu nyingine. Hiyo ni kweli kwa baadhi ya wachambuzi?
Yes. Si wataji au ni wataje?
Au si wataji?
Mimi sijajua friji langu bovu ni wataje? Akiniruhusu Mori nitataja. Nitataja wote.
Pengine inaua sasa ile kazi yenyewe ya uchambuzi inaua.
Inaua ethics of course. Wachambuzi wajua kuna watu hawajasoma vyuo vya uandishi wa habari na utangazaji. Ukipitia vyuo hivi hata basics tu zile utafundishwa namna ya uandishi wako, kufanya bias, kubalance story zako, sijui unanielewa vizuri. Kama kubalance sasa, kama ndio kama unaandika ile habari kwamba lazima uibalance, Kama inahusu labda swala fulani la serikali za mtaa, utapita kwa mwenyekiti au balozi wa mtaa fulani, mwenyekiti wa mtaa sijui nini wa serikali za mtaa, utatoka hapo sijui utaenda kwenye level ya diwani wa kata, sijui hadi mwisho wa siku utaenda kwa mkuu wa wilaya. Unatafuta ufumbuzi, unaibalance historia yako ili ikienda ni package iliyosimama. Sasa katika uchambuzi una apply kile kile ambacho ulikuwa unakifanya 5W plus H. Unanifahamu vizuri?
Ndio.
Ile pia unaitumia katika uandishi wako wa habari, una balance kila kitu, when, who, which, sijui nini. Unapata vizuri? Vitu kama hivyo. Sasa kwenye uchambuzi watu wengi sasa hivi hawafanyi hiyo balance. Mimi nitahangaika tu kuisifia Yanga kuanzia asubuhi nimeamka, alafu nitaiponda Simba. Na hao wako wengi zaidi ya wachambuzi karibia watatu hadi watano hadi sita wako. Yaani wao wanaonaga mazuri ya Yanga tu. Ya Simba hawaoni, ama wengine wataona tu mazuri ya Simba, ya Yanga wayaoni. Wataona mabaya ya Yanga, ya Simba wayaoni. Wataona mabaya ya Simba, ya Yanga wayaoni. So wachambuzi wamegawanyika katika engo hizo. Sasa hiyo inawezekana kabisa ni kwa kujua ama kutokujua. Kuna wengine wanajua kabisa kwamba tunachokifanya sio sahihi, lakini tunafanya kwa sababu ya maslahi fulani. Sijathibitisha kama kuna mtu yoyote ambaye labda anafanya kwa maslahi fulani, lakini viashiria vya namna ambavyo wewe unafanya kila siku kiamka huko huko, kila siku kiamka huko huko, kila siku kiamka wewe huko huko, watu wanakushtukia. Kuna wakati hata ukimsifia sana bosi wako, bwana bosi wangu umepoa, wewe ni tajiri, una baya. Bosi mwenyewe anakuona wewe snitch wewe. Kama unanisifia tu vitu vya uongo, unanisifia nimependeza, wewe iko siku utanivua nguo wewe. Kwa hiyo kuna muda lazima, kwa sababu hata mashabiki wanakuja kujiuliza, sasa huyu ni mchambuzi ama ni shabiki kama sisi? Yaani kuna muda unawanyima hata wale mainfluencer sasa haki yao. Wazo mtakuwa mnashindana mainfluencer na nyie kutafuta
Cha kuongea.
Influencer amejipanga na content zake kwa ajili ya kwenda kuongea, mfano Baraka Yanga. Baraka Yanga anataka leo ajimwagie misifa, ajimimine. Yanga ifaa vizuri. Alafu anakuja kusikia mchambuzi huku, yeye ndo anaisifia Yanga, hajaongea kiufundi, yeye ndo anaisifia Yanga kuliko hata Godi Yanga. Anaisifia Yanga kuliko Kevo, anaisifia Yanga kuliko hata Baraka Yanga. Sasa mwisho wa siku influencer sasa sisi tumeajiri hapa Yanga unafanya kazi gani? Basi tubaki tu mashabiki wa kawaida, kwa sababu kama ni hivi, yuko mtu tu ambaye atapelekewa mic nyingi, ataanza kupasuka. Yanga ni noma, Yanga ni hatari, Yanga kukamata hata kuvunja mgongo. Oh, Yanga sio mchezo. Sijui unapata vizuri?
Mchambuzi.
Mchambuzi huyo. Sasa hii anaashiria nini? Kwamba hapa kuna chochote kitu hapa. Sio moja, wengi tu. Unakuta mtu ameamka tu asubuhi ameandika kwenye page yake, engineer mwambii kitu, bonge moja la mtu pale. Yaani just from nowhere. Hamna uchambuzi hapo. Yaani kwamba labda siku hiyo engineer labda ameenda FIFA ama labda ameenda sehemu fulani, hajafanya tukio lolote, maskini ya Mungu. Labda baba wa watu hata chai bado hajanywa. Mtu asubuhi ashaamka, kashaanza kumsifia, kashaanza kumwagia sifa, akatoa hakuna occasion wala hakuna story yoyote. Kwa hiyo kuna namna ambavyo tunajivua sisi wenyewe nguo na sisi wachambuzi tunajidhalilisha sana. Kwamba sasa tunaacha kazi yetu, tunaanza kupiga ramli, tunaanza kuwa kama mashabiki na vitu kama hivyo. Na wengine wanaisifia tu Simba. Mtu asubuhi tu ameamka anaisifia Simba miaka 4 ina ubingwa. Unapata ile legitimacy wapi? Authority ya kusimama na kutumia nishati na energy. Kuna muda utaenda hospitalini utaambiwa bwana wewe unabidi upewe oxygen, uanze unacheka nini wewe? Yaani unajua kuna mtu unaweza ukaugua ukafika ukasababisha hata wewe mwenyewe changamoto ya kutokuwa na oxygen. Ukafika kule ukaanza kupewa oxygen ili tu uweze kupumua vizuri. Kwa sababu wewe umeshatumia oxygen yako vibaya. Wewe mtu asubuhi ushaamka, huna vitu vya kuongea, umeshaenda kuongea kusifia. Kuna muda tuwe na kiasi kusifia, lakini tujue tunasifia kwenye engo gani. Ni kweli wamefanya vizuri, lakini kuna mapungufu yao. Yapi yarekebishwe na vitu kama hivyo. So wachambuzi tumeshajidhalilisha na kuna muda inabidi tuanze kujisafisha wenyewe. Sasa tumeshaona kabisa. Mimi kuna kipindi of course nilikuwa naisifia Simba sana. Simba afanya kimataifa vizuri. Nilikuwa nasema Simba ni lidude likubwa, kwani uongo?
Halibebeki.
Si ndio? Si unakumbuka? Na nyinyi mlikuwa mnanihoji sana. Simba kwa nasema lidude likubwa kipindi Simba amefika hadi finali ya kombe la shirikisho Afrika. Lakini watu walikuwa wanashindwa kuelewa mantiki yangu. Ah, huyu jamaa analipwa huyu. Huyu si anasafirishwa, lakini twende tukaangalie, mimi nalipia vitu vyangu. Sasa mwisho wa siku watu wanasema huyu jamaa mbona yeye ni kila siku anasifia Simba, lakini Simba ndo peke yake alikuwa kimataifa. Yanga alikuwa kimataifa. Sasa nitamsifia vipi mtu ambaye yuko kimataifa? So nilikuwa naenda na Simba na wasifia na wasifia. Walipomaliza tu ile programu yao ya kuishia pale kimataifa, nikarudi neutral. Ninyi Simba mnazingua. Ninyi Simba timu yenu mbovu. Ninyi Simba sasa hizi benchi lenu la ufundi la hovyo. Ninyi Simba sasa hivi hamna lolote. Si unaelewa vizuri? Kwa nini? Kwa sababu hakuna mtu ana limit kuongea.
Lakini kama mimi niko sehemu, niko kwenye payroll, najua kabisa mwisho wa mwezi mimi naokota chochote kitu. Najua kabisa mwisho wa mwezi mimi nitapewa 200 300. Mimi siwezi kuona maovu ya Simba. Kila siku nitakuwa nawasifia tu, hata kama kocha mbovu, hata kama benchi la ufundi libovu, hata kama viongozi wabovu, sitaweza kusema. And that's why baadhi ya wachambuzi wamefungwa midomo sasa hivi. Hata wakiona kuna makosa sehemu fulani, hawawezi wakasema. Sio, naelewa vizuri. So we need to stay to our position, lakini zaidi ya yote tuamini vile vichache ambavyo tunavyo mifukoni mwetu, itatusaidia. Tukianza kulialia kwa watu, brother, mimi kwangu Igwe niondoeni huko.
Haupo kabisa.
Niondoeni, mimi nanyoka.
Sawa bwana, tuachane na
Alafu umetafuta interview ambayo ulikuwa hata haihusiki. La, leta maneno.
Sawa, tukiachana na swala zima la wachambuzi, sasa hivi tunafahamu timu zetu zipo pale visiwani Zanzibar. Ushindani ni mkali sana huko, na jana tuliona Young Africans ikiibuka na ushindi wa magoli 4-0. Watu wanasema ni kama Young Africans inataka kuwa serious sana kwenye ushindani, huku Simba na yeye kwa sababu kutokana na alama na aliyeko kileleni pale anawekeza nguvu huko. Kwa hiyo watu wanasema huko kwenye kombe la Muungano kunazidi kupamba moto.
Niliwahi kuongea na nitaongea tena. Yanga hii sasa watu wanaweza wakaichukua tofauti kwa sababu watu wengine hawapendi ukweli.
Ndio.
Yanga wamejidhatiti sana katika makombe. Wale jamaa huwa wanapenda sifa wale. Yaani Yanga kwanza wadudu waga wanapanda kichwani wakishasikia kuna kombe sehemu. Hata la mbuzi wale. Yaani Yanga wewe waambie tu kuna kombe la mbuzi sehemu fulani. Wakienda kucheza wanataka walichukue.
Muhimu kombe.
Sio walibeba kombe la Safari Lager. Haya, niambie wanakunywa? Wewe niambie, nitajie watu wanaokunywa Safari pale Yanga Afrika. Hawanywi wale. Kusanya Ali hanywi, Engineer hanywi, hawanywi hao. Kina Arafati hawanywi, Alex Ngai hanywi. Unapata vizuri, wote wale hawanywi, wote. Kevo wenyewe sio mtu anywi haya mambo. Hao wote watu wa Yanga hawanywi. Lakini wamebeba kombe lile. Tena waliocheza ni kina Kibwana Shomari pale, kina Dennis Nkane. Yaani wamecheza leo alafu baadaye wanaenda kupigana ngumi wale watoto. Walicheza siku hiyo ya mechi alafu usiku wake wakaingia ulingoni wakakiwasha. Kwa maana nini? Wale jamaa wana fighting spirit. Alafu kila kombe nafikiri ni imeambukizwa kutoka kwa uongozi wao, engineer, kwamba bwana tusifanye mzana kitu ndio kombe. Tusifanye mzana kitu ndio kombe. Tunayahitaji. Makabati yetu tumeyaongeza, bado hayajajaa. And that's why wachezaji wanaenda hata kama ni timu kikosi cha tatu, fighting spirit, wachezaji wana ile winning mentality. Na hiyo ndio Yanga wanayo. Kuna msimu juzi walienda kubeba, walichukua makombe matano, beba Toyota sijui huko, wakabeba Muungano, wakabeba Mapinduzi, wakabeba sijui makombe chungu zima. Ndio hiyo pia Safari walibeba na ligi kuu. Alafu msimu huu tu ulivyoanza nakumbuka walienda Rwanda wakajibebea huko. Kwa Yanga na makombe wakaja wakachukua na Mapinduzi hapo, sio? Yanga na makombe wao ni damdam. Sasa ukitaka kujua hilo, sio kwamba makombe yanawafuata. Winning mentality, wachezaji tayari wao kichwani kwao wanawaza makombe. Alafu kingine, angalia quality na squad walioipeleka. Hawa watu hawajaenda kuchekesha. We imagine mechi kama ile dhidi ya Mwembe Makumbi. Mwembe Makumbi City, wanaitwa wauza punda wale. Wale jamaa Yanga yetu wameingia pale, Dube yuko ndani. Unaniumiza wewe. Dube yuko ndani, Okelo yuko ndani.
Diarra goli.
Diarra yuko golini, Muda yuko ndani. Damaro yuko ndani. Alafu ukiangalia chini kule ndo unamkuta sasa Baka Asinki. Wote quality yao Boka. Quality njoo juu kule ndo unapata watu sasa. Dube yule kule juu nimekutajia, Shehan bwa mdogo yule yuko vizuri pia. Kwa hiyo baadaye Depu ndani. Farid Mussa Maliki naye akapata nafasi. Kwa hiyo ninachojaribu kumaanisha wamesafiri na kikosi chao chote. Sasa wanategemea nini tena? Sababu watu wameondoka na kikosi chao chote, wako kule. Pacome alikuwa benchi, alikuwa anamuona pale anaangalia mechi. Zimbwe yuko kule, wote wako kule. Kwa maana hawa jamaa hawatanii wala wachekeshi, wameenda kufanya kazi. Na mind you, unajua kombe la Muungano limepanda thamani ni milioni 150 bingwa. Wanajua kabisa hii labda viongozi wanaweza wakakaa na wachezaji bana, hii ya kwenu hii. Kwa hiyo wanapambana ili wapate hela zao, ni ndefu sana. Sasa hawatanii. Jana wamecheza na Mwembe Makumbi. Of course. Mwembe Makumbi Simba walicheza nao last season kwenye kombe la Mapinduzi. Simba walipata bao moja kwa mbinde pale. Kwa mbinde sana Mwembe Makumbi. Lakini jana Mwembe Makumbi amekaa nyuma kwenye lango lao kila wakati. Wanaogopa kwa sababu wanacheza na timu kubwa ambayo imedominate, total dominance kwenye ligi yetu.
Bara, lakini pia wanafanya vizuri hata mechi zake za kimataifa ukiachana hizi makundi makundi wanakoishia. Lakini pia angalia namna ambavyo anashinda makombe. Kwa hiyo wanajua tunakutana na watu wa namna gani. Wamekaa chini pale, Okello ule pale anawavuruga, anafunga bao Shehani kwa umbali mrefu, Dube anapiga mbili, Asinki anapiga moja, unataka nini tena? Shughuli inakuwa imeishia hapo. So to me nafikiri Yanga walimaliza, alafu sasa hivi Yanga wana sifa. Yanga sasa hivi mechi yake wanamaliza kipindi cha kwanza.
Inaisha.
Anakupigia zako tu hapo dawa tatu, anamaliza, anaenda kukaa zake nyumbani. Na of course ndio timu pekee ambayo inaashiria kwamba inautaka ubingwa. Yaani mpaka sasa Yanga tayari ameshaenda nusu finali. Yanga Afrika katika hatua nusu finali anamsubiria kati ya Azam na nani katika hatua hiyo. Kama Azam atashinda mechi yake na dhidi ya KVZ anakutana na Yanga. Yaani unaiona hiyo, unaona hivyo mambo yanavyokwenda, eh? Yaani Azam na KVZ kama mmoja wapo atafanikiwa kushinda anamkuta Yanga nusu finali.
Anamkuta
Haya, Yanga na Azam itakuwaje? Bonge moja la mechi. Na anabaki hapo. Alafu Simba yeye katika hatua yake ya nusu finali anakutana kati ya Singida na wakati huo Simba mara baada ya kucheza na Mafunzo anakutana kati ya Singida na timu ambayo anacheza naye. Kwa hiyo Simba huenda akutana pia na Singida. Yaani yale ambayo anaenda kucheza kwenye CRDB Federation na hatua ya robo finali ndo anaenda kufanyika tena. Kwa sababu utamuona mnyama huko atakutana na Singida, Yanga bado atakutana pia na Azam. Mambo kama yanavyoenda huko mbele ya safari. Kama Yanga akishinda katika hatua inayofuata. Sasa na kule pia wanakutana mapema mapema, Yanga na Azam moja wapo. Mmoja akifanikiwa anakutana labda na Simba, kama Simba naye hata atakuwa ameshinda vizuri mechi yake dhidi ya Singida. So inawezekana pengine dabi ikaanzia kule alafu ikaja ikamaliziwa bara.
kageuka nayo.
Dabi ikaanzia visiwani then bara. Na sasa hapo kuna mmoja hapo inabidi sasa achague moja. Afikirie zaidi kuhusu kombe la kina Mwembe Makumbi.
Achague.
Achague kwamba nichukue hii hapa kombe la Muungano. Kwa sababu Muungano si milioni 150. Je, Muungano na kombe la ligi kuu ipi ina thamani kubwa? Kuna mmoja hapo inabidi afikirie kwa sababu kuna mmoja of course hajachukua kombe la ligi muda mrefu sana. Miaka misimu minne ni mingi sana, si ndio? Na ukiangalia hapo gepu unalipata gepu la pointi 5.
Ndio.
Ambapo kama utampiga Yanga Afrika inabidi ibaki gepu la pointi 2, si ndio? Je, ataenda kuweka nguvu? Yanga sisi tumeona ameweka nguvu jana, ameanza kuweka nguvu jana. Tayari ameenda nusu. Na kwenye nusu sasa ndio utaona kina Pacome, sio utaanza kuona kina Maxi, sio utaanza kuona Madude, yote pale utayaona. Unaipata vizuri. Sasa tayari Yanga wameshatuonyesha nia yao ya ndani. Tumeshaiona nia yao ni wanataka kombe. Nia yao wanataka lakini wanaamini pia hata kwenye ligi wanaweza kufanya chochote kitu kwa sababu hiyo quality na squad hiyo ipo na nguvu wanao Yanga Afrika.
Kombe.
Sasa wanakusubiria wewe unakujaje? Nimemwona Simba ameenda Bajaber, maskini ya Mungu. Hey, Bajaber.
Hafai.
Bajaber amecheza lini sasa? Sababu wenzako wamepeleka madude yanasubiria tu hatua nusu finali. Simba ndo kwanza Bajaber yule pale.
Hawezi kuisaidia.
Ndo yani mimi nakwambia hivi, mimi sio mtabiri. Mimi sio nabii. Nabii ndo anaweza akaona kitu cha mbele. Labda Lucy mbeleni atakutana na nini? Rafiki yangu Lucy. Lucy njoo hapa. Nabii ndo anaona hiyo kitu. Unamwona Lucy? Cameraman unamwona Lucy? Huyu ni mtangazaji mwenzetu wa Rise and Shine TV pale, na huwa unasikia mtume kuna muujiza huku, ndo huyu hapa.
Kumbe ndo huyo.
Ndo hii chuma. Sasa nabii, eti nabii kazi ya nabii ni nini?
Kazi ya nabii ni kuona mambo ambayo yatakayofanyika yajayo.
Yajayo, si ndio? Nabii ni kama sheha haya.
Anatabiri.
Anatabiri. Sasa ndo mimi yani mfano kwamba mimi ya Yanga nimeshaona kwamba Yanga ili kombe wanalitaka. Wako serious.
Kwa Simba kwa Bajaber.
Simba sasa tu, kwa sababu nimeona kikosi kilichoenda na of course na mechi yao wanacheza kesho. Nataka nione kesho Simba atachezaje. Ila kama Simba kesho atacheza tofauti na kama ataingiza wachezaji wake kina sasa ndo kina Mangosi tena ndo ataanza kupata nafasi. Sasa sijui ndo kina nani tena wale wataanza kuingia ingia kina Mbegu, kina Ladack Chasambi, nitajua Simba hawako serious na ili kombe. Simba atakuwa anawaza tarehe 3 akamkaange nani? Yanga Afrika. So nafikiri mmoja wapo hapo inabidi atapambana kwa ajili hiyo. Lakini point yangu ya msingi ni nini? Yanga nimeshamuona. Ila Simba nataka nimuone kesho. Je, na yeye ataweka full mkoko? Na je, yeye atakuwa amepambana kwa ajili ya hilo? Baada ya hapo ndo naweza nikawa mtabiri kuanzia kesho.
Ila mmoja lazima achague.
Mmoja lazima achague. Chagua gereza. Chagua gereza.
Utafungiwa
Utafungiwa wapi? Baba, unataka muungano au unataka ligi? Na mimi ukiniuliza kati ya Simba na Yanga nani anataka ligi? Simba. Simba muungano kule wakacheze tu kina Chasambi kisema kweli. Kwa sababu muungano unajua haina sifa. Yaani sio kwamba ina sifa kama ligi na mashabiki hawatakuwa na vibe kwamba tumebeba muungano. Tumebeba. Watu wanatambiana kwenye ligi. Sasa wenzako washachukua ligi kuu, ameshatamba nayo. Ah, Lucy ulikuwa unasafiri? Haya mama baadaye. Amenogewa. Nilikuwa namtabiria. Bana, kwa hiyo point yangu ni nini? Simba kama ana uhakika anaweza akabeba kombe la Muungano. Asante. Kama ana uhakika anaweza kubeba kombe la Muungano, atie full mkoko. Atie full mkoko. Kama anataka hilo kombe na kama anaona lina faida sana kwake. Ila kama haoni kama lina faida kwake, Simba achague tu moja, ahifadhi nishati na kutokupata majeraha au majeruhi wengine kuongezeka kuelekea mechi ya dabi, kwa sababu trust me brother, yani Edwin sister, eh? Trust me sister. Yani ukipigwa mechi sita mfululizo, kwanza akifungwa mfano hii hapa kwenye Muungano na Yanga unajua
Tokea dabi sasa tukiona
mfano ikatokea dabi. Kumbuka pia Yanga ile ya raundi ya kwanza ni tofauti na hii. Yanga wamebadilika sana, wana kikosi imara sana. Ikatokea mnyama amepigwa ni saba mara saba. Kwa hiyo akipigwa mara ya saba alafu aende tena kwenye dabi, na maana Simba ataingia kwenye dabi akiwa na pressure zaidi, kwamba hofu itatanda mioyoni mwao kwamba hawa jamaa wameshatumanua huku.
Tumalize.
Sasa tutaendaje kule? Kwa sababu wanaingiza hofu ambayo haikuhitajika kuingizwa, kwa sababu sasa hivi unajua Simba na kikosi. So alimtikisa Yanga wa Zanzibar. Kwa hiyo wanaweza wakaenda na ile ile mentality kwamba huyu kumbe anawezekana. Kumbe Libasse Gueye anaweza akamkimbiza Zimbwe akamtapisha upande ule. Kumbe huko ni Setora anaweza akahangaika na watu. Kumbe wanafungika hawa. Si ndio? Wakaenda na ile ile mentality ya iliyofanyika kule Zanzibar kwenye ligi kuu round ya kwanza. Lakini wakasema waingize tu mguu. Alafu wakaweka kikosi ambacho sio cha ushindani. Yanga wakaenda wakawagonga. Wanaenda kwenye dabi wakiwa na mawazo zaidi mara mbili, wakiwa na pressure zaidi mara mbili kwamba mashabiki wetu kwanza wanaumia, wana maumivu makali mara saba. Wakienda kufungwa kwenye dabi ya Kariakoo, kwanza kwenye ubingwa wameshawaondoa. Umeshawaondoa sababu gap la kuwa point 8. Lakini pia utakuwa umefungwa mara ya 8 kwenye historia ya mpira. Yaani umekosa ubingwa mara 5 mfululizo kwa sababu Simba akifunga mara kwenye ubingwa unamtoa totally. Point 8 ni sister, ni kuikuta ni ngumu sana. Kwa Yanga hii ya Mwali ambayo tayari imebadilika imechachuka. Alafu kingine umepigwa mara 8. Kwa hiyo utawavunja moyo pia mashabiki wako na wachezaji pia watakuwa wanaona hawana thamani tena kwenye ligi. Yaani ligi itakuwa kama Mungu wangu tu. Hii ligi tupo kama wasindikizaji tena, kama mwembe wa uani. Kwa hiyo Simba achague tu moja. Tuweke nguvu kwenye kombe hili la Muungano ama tusubirie tarehe 3 Mei tuone itakuwa vipi Yanga anakujaje wakamle kichwa. Sababu asipomla Yanga kichwa, Simba anakuwa ana dogo wa kudumu kwa Yanga Afrika.
Mimi nikushukuru.
Twende bwana.